I need you to understand that many times in your Bible it says, thy Lord your God.
Ninahitaji uelewe kwamba mara nyingi kwenye Biblia yako inasema Bwana Mungu wako.
How many people have ever read a scripture that says, thus says the Lord thy Lord your God?
Ndivyo asemavyo Bwana Mungu wako.
Huh?
Yes.
Lift up your hand now if you have ever read such a scripture. Do you know how many times it's mentioned?
Inua mkono.
Many, in thousands.
Imetajwa mara nyingi sana.
The Lord your God.
Bwana Mungu wako.
Thy Lord your God.
Bwana Mungu wako.
Not the Lord and your God.
Sio Bwana na Mungu wako.
The Lord your God.
Bwana Mungu wako.
The Lord is your God.
Bwana ndiye Mungu wako.
Not the Lord and your God.
Sio Bwana na Mungu wako.
Turn to your neighbor, say, neighbor, did you hear that?
Geuke jirani yako mwambie umesikia hiyo?
The Lord your God.
Bwana Mungu wako.
Not the Lord and your God. Says the Lord and your God.
Sio kwamba asema Bwana na Mungu wako.
The Lord is your God.
Bwana ndiye Mungu wako.
The scriptures are not confused. Human beings are confused.
Maandiko hayajachanganyikiwa, wanadamu ndio wamechanganyikiwa.
There is an entity that exists.
Kuna kiumbe anayeishi.
And that entity
Na kiumbe huyo
decided one day to see himself
aliamua siku moja ajione mwenyewe
in a manner that he's not in control.
katika namna ambayo hana nguvu ya kuendesha, kucontrol.
He wanted to see
Alitaka kuona,
himself in a manner that he cannot control.
alitaka kujiona mwenyewe katika namna ambayo hawezi kucontrol.
Naomba nirudie tena. There is an entity that decided to see himself
Kuna kiumbe ambaye aliamua kujiona mwenyewe
in a way that he cannot control.
katika namna ambayo hawezi kucontrol.
And when he decided to see himself in a way he could not control,
Na alipoamua kujiona mwenyewe katika namna ambayo hawezi kucontrol,
he multiplied himself.
akajizidisha mwenyewe,
He increased himself.
akajiongeza mwenyewe.
Out of him came something else.
Kutoka ndani yake kukatoka kitu kingine.
You see, the origin of this entity,
Unaona, asili ya kiumbe hiki ni nuru.
it is light. The origin, the original nature,
Asili kabisa ile ya kwanza ni nuru.
it is light. Light. When you hear the word light, don't edit it. Light as you know it.
Nuru kama unavyoijua nuru.
The origin of this being, it is light.
Asili ya kiumbe huyu ni nuru.
But that light is living.
Lakini nuru hiyo iko hai.
It is so alive.
Ina uhai sana.
So he wanted to see himself
Kwa hiyo alitaka kujiona mwenyewe
not as the light anymore.
sio kama nuru tena.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
The entity decided
Huyo kiumbe aliamua
to see himself out of, because he is light, he was light, he will forever remain to be light.
yeye ni nuru, alikuwa nuru na milele atakuwa nuru.
But he wanted something
Lakini alitaka kitu
that even himself could not control.
ambacho hata yeye mwenyewe asingeweza kucontrol.
Something that runs and governs itself.
Kitu ambacho kinajiendesha na kujiongoza chenyewe.
Namalizia.
I'm finishing up.
And of all things,
Na kati ya vitu vyote, yes,
yes, of all things, oh, let me see, of all shapes.
kati ya vitu vyote au katika maumbo yote,
Yeah?
yes.
Remember, his original nature is light.
Kumbuka asili yake ni nuru.
Now, he wants something, he wants to become something that he himself
Sasa anataka kitu, anataka kuwa kitu ambacho yeye mwenyewe
could not have. How do I put this so that you may understand? Something that he could look at
kitu ambacho angeweza kukitazama na kusema huyu ni mimi,
and say, this is me, but I'm also here.
lakini mimi pia nipo hapa.
But this me has his own will.
Lakini huyu mimi ana nia yake na utashi wake mwenyewe,
Namalizia. And then in his wisdom, the light in his wisdom,
na nuru katika hekima yake,
of all shapes
katika maumbo yote
that he could imagine, think of, or design.
ambaye angeweza kutengeneza au kuwaza au kudhani.
He himself, oh, I'm not talking about you, human being.
Yeye mwenyewe, sikuongelei wewe mwanadamu, yeye
Him. He decided to be something
akaamua kuwa kitu
that has a head,
ambacho kina kichwa,
two legs, two hands,
mikono miwili, miguu miwili,
two legs. It has hair.
ina nywele.
He decided, of all things that he could be, he decided to look like that.
Kati ya vitu vyote ambavyo angeweza kuwa, akaamua kuonekana kama hivyo. Kati ya mambo yote.
And then when he looked at himself
Alafu alipojitazama mwenyewe
in that manner, in that nature,
katika umbo hilo na katika sasa anaweza kavaa nguo,
himself, now he can wear clothes. He can have a crown.
anaweza akawa na taji.
He can sit on a throne.
Sasa anaweza kakaa kwenye kiti cha enzi.
Now he can have a place he calls heaven.
Sasa anaweza akawa na mahali anapaita mbingu.
And then he decided to create
Alafu akaamua kuumba
beings in his might and glory.
viumbe katika uweza na utukufu wake,
And he decided to place them in heaven so that they may be able to see what he has become.
akawaweka mbinguni ili waweze kuona yule ambaye amefanyika kuwa.
I'm about to finish.
Na karibia kumaliza.
The heavenly hosts and beings,
Majeshi na viumbe wa mbinguni
they were not created because he had a plan to create human beings.
hawakuumbwa kwa sababu walikuwa na mpango wa kuumba wanadamu.
The angels and the ophanims and the seraphims and all the beings that exist in the heavens, he created them so that he could see their reaction.
Malaika na viumbe wote mbinguni aliwaumba ili aweze kuona reaction yao.
Look what I have made myself to be.
Tazama jinsi nilivyojifanya mwenyewe kuwa.
But I need somebody's opinion to tell me, how do I look? Do I look good?
Lakini nahitaji hoja ya mtu.
I don't want to only be biased to myself.
Sitaki kujipendelea tu mwenyewe.
So he made a creation in different powers and forms and authorities and dominions.
Kwa hiyo akatengeneza uumbaji katika maumbo na mamlaka na utawala na nguvu tofauti, namna tofauti za uumbaji, akawaweka mahali fulani.
Different manner of creation. Placed them in one place. And then one day, while they're still questioning themselves, who are we?
Na siku moja,
Who are we?
wakati bado anaendelea kujiuliza sisi ni nani,
He showed up.
akajionyesha sio kama nuru,
Not as the light, as the one that he formed
kama yule ambaye alijiumba mwenyewe na akajiweka mwenyewe, alijiweka mwenyewe ndani mule,
and placed himself in there. He packaged himself. He packaged himself. Then he came out.
alafu akatoka.
And when they all saw him for the first time, what?
Na wote walipomuona kwa mara ya kwanza, sio wanadamu, uumbaji wa mbinguni,
Not humans, the heavenly creation. All of them in their might, in their fiery forms,
wote katika ukuu wao na katika umbo lao wa moto,
in their different manner of forms, they all saw one that looks very, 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 very different from them.
katika njia zao na namna tofauti za uumbaji,
He did not possess fire.
walimuona mmoja ambaye alikuwa tofauti. Hakuwa na moto,
He was not tall to the sky.
hakuwa mrefu hadi angani.
Did you hear what I?
Yes.
He was walking, not flying.
Alikuwa anatembea, sio anaruka.
They had all the power and the magnificence. He created beings in their form and might.
Wote walikuwa na nguvu na utukufu. Aliumba viumbe katika uweza wao na ukuu wao, na yeye mwenyewe hakuchukua umbo lao.
And he did not take their form. He himself looks like what you are hearing right now.
Yeye mwenyewe Anaonekana kama unachokisikia sasa hivi.
A man.
Mwanadamu.
And he walked in the midst.
Na akatembea katikati yao.
And all creation that he had created, waiting to see their reaction.
Na uumbaji wote ambao aliwaumba, akingoja kuona reaction yao.
Their reaction when they saw him for the first time.
Walipomuona kwa mara ya kwanza,
Without anyone introducing him, because everyone, it was their first thing, their creator, they bowed to the floor.
pasipo mtu yoyote kumtambulisha, kwa sababu ndo mara yao ya kwanza namuona, walisujudu.
No one told them who he is.
Hakuna mtu aliyowaambia yeye ni nani.
Turn to your neighbor, say, neighbor,
Mgeukie jirani yako, mwambie jirani,
nobody.
hakuna mtu yoyote.
What if he is one of us created also?
Vipi kama pengine ni mmoja wetu aliyeumbwa pia?
Turn to your neighbor, say, neighbor, what if he is just another one creation that has been created?
Mgeukie jirani yako, mwambie, vipi kama pengine ni uumbaji tu mwingine ambaye ameumbwa?
Look at your neighbor and say, neighbor,
Mwangalie jirani yako, mwambie jirani, vipi kama
what if na yeye ameumbwa tu kiumbe fulani?
he is also a creature that was created?
It will be easy to imagine like that, yes?
Itakuwa ni rahisi kuwaza hivyo, yes.
That do we have beings that are they are blazing fire, eyes glowing like light.
Kuna viumbe ambao wanawaka moto, macho yanang'aa kama mwanga,
Their skin is white like wool, snow.
ngozi yao ni nyeupe kama theluji.
Have you seen Michael? Hela baliskuva antaliga bahazu. Michael is more scary and more beautiful than Jesus Christ.
Mikaeli anaogopesha zaidi na mzuri sana kuliko Yesu Kristo.
If you put them together, Michael glows.
Ukiwaweka wawili, Mikaeli anang'aa.
Yet, when he saw skin and flesh, not fire and brimstone, not light, skin and flesh, beard, walking, creation bowed.
Wakati alivyoona ngozi na nyama, sio moto na kiberiti, ngozi na nyama, ndevu, akitembea, uumbaji wote ulisujudu.
No one is announcing his coming.
Hakuna anayetangaza ujio wake.
You see, they all knew.
Wote walifahamu.
Hey, John 1:1. Oh yeah, read. I'm about to finish.
Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza.
What does it say? They all knew, son.
Biblia, wote walijua, yes father, that hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Kwamba John 1:1. Aha. Aha. Aha.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Aha.
Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
Inside of him, there was life.
Ndani yake yeye kulikuwa na uzima.
So if Gabriel, you are breathing, it came from inside.
Kwa hiyo kama Gabrieli,
Your breath will tell you who I am.
pumzi yako itakwambia mimi ni nani.
Did you hear that?
Oh yes.
Breath oxygen will tell you.
Pumzi yako, oxygen itakwambia sujudu.
Bow! If you don't bow, I leave.
Usiposujudu ninaishi, wewe utakufa.
You die. Can you imagine? Oxygen will tell you bow or I leave.
Oxygen itakwambia sujudu au niondoke.
Oxygen.
Oxygen.
Turn to your neighbor, say neighbor.
Geuke jirani yako,
You are sleeping in church. Okoro, you are sleeping.
mwambie unalala kanisani.
Oxygen.
Oxygen.
Your breath, oh.
Pumzi yako.
Read again, sir. Read, read, read.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa Mungu.
Alikuwa akawa Mungu. Yani alikuweko kwa Mungu naye neno ndiye Mungu. Eh?
He was with God and the Word was God.
So that
Kwa hiyo hiyo nuru,
light said, I want to walk.
Nuru ikasema nataka kutembea, ninataka kuhisi na kusikia vitu.
I want to feel things. Light one day just decided, if I touch this, I want to feel it.
Nuru siku moja aliamua, nikigusa kitu hiki nataka nikisikie.
As light, I cannot feel this.
Kama nuru siwezi kusikia na kuhisi.
When I want to touch, it's air.
Nikitaka kugusa ni kama hewa.
I want to feel a throne. When I sit in the gold, I rub up, my hand rubs upon the gold of the throne.
Nataka nipate hisia ya mkono wangu ukigusa ile dhahabu safi.
Out of the light walked one that looks, one that, not he looks like us, we look like him.
Kwa hiyo kutoka kwenye nuru, sio kwamba yeye anafanana na sisi, sisi ndo tunafanana na yeye.
Walked out of light.
Akatoka nje ya nuru, alafu
And then he turned and looked at himself.
akageuka akajitazama mwenyewe,
And himself looked at himself.
alafu mwenyewe akajiangalia mwenyewe,
Then he said,
alafu akasema
I feel something.
ninahisi kitu,
I feel the wind.
ninahisi upepo,
Finally, I can feel the ground.
sasa naweza nikahisi sakafu,
I feel things now.
ninahisi na kusikia vitu.
And that feeling gave him
Na hiyo hisia
a desire to make others feel like him.
ikampa haja na shauku ya kuwafanya wengine wahisi kama yeye.
How about I bring out a legion?
Vipi kama nikitoa nje jeshi
And they also feel like the way I feel.
na wote wakasikia vile ambavyo mimi ninasikia?
I have been light for eternity.
Nimekuwa nuru kwa milele.
It's time for me to also enjoy me being who I am.
Ni wakati wa mimi pia kufurahia na kuenjoy mimi ni nani.
But for me to do that, I can never leave my original nature.
Lakini ili mimi nifanye hivyo, siwezi kutoka na kuiacha.
Originally, I am light.
Mimi asili yangu na chimbuko langu ni nuru,
But I can manifest. Hey, I feel it now.
lakini naweza kudhihirika.
Manifestation. Look at your neighbor, say, neighbor.
Udhihirisho, mwangalie jirani yako.
I can manifest.
Ninaweza kudhihirika.
Out of the light came out a man.
Kutoka kwenye nuru akatoka mtu.
Out of your spirit, a blessing will walk out.
Kutoka kwenye roho yangu baraka itatoka.
I don't like your energy. Look at your neighbor, say, neighbor.
Mwangalie jirani yako, mwambie jirani,
Out of you, a nation will be born.
kutoka ndani yangu taifa litazaliwa.
Did you hear that?
Yes, Father.
And he decided to come out.
Na akaamua atoke.
Hey, light looked at what he became.
Nuru ikatazama jinsi alivyo.
A multiplication, not a creation.
Mzidisho sio uumbaji.
You need to understand there is a difference there.
Unahitaji uelewe kuna tofauti hapo.
I took a form, but everything else I created.
Mimi nilichukua umbo, lakini vingine vyote niliumba.
But me, I am not created.
Lakini mimi sijaumbwa.
I am He.
Mimi ndio yeye, niko ambaye niko.
I am that I am. Huh?
Yes.
That is why, if you think Jesus, the Lord, became who he is when he was born by Mary, go in the book of Genesis, see him eating with Abraham.
Ndio maana ukidhani Yesu Bwana, ukidhani Yesu alifanyika kuwa Yesu kwa vile alivyowekwa kwenye tumbo la Mariamu, nenda kitabu cha Mwanzo umuone alivyokuwa anakula na Ibrahimu.
The Lord looked like the Lord before he entered the womb of Mary.
Bwana alifanana kama Bwana kabla hajaingia kwenye tumbo la Mariamu.
Mary is giving birth to a child that does not look like him.
Mariamu anazaa, anamzaa mtoto ambaye hafanani na yeye,
He looks like the man that ate with Abraham.
anafanana na mtu aliyekula na Ibrahimu.
Jesus is born.
Yesu anazaliwa.
Yes?
Yes.
And Jesus grows up to be exactly what Jesus is.
Na Yesu anakuwa kufanania vile ambavyo Yesu alivyokuwa.
You are not hearing me.
I am hearing you.
You are not hearing me.
I am hearing you.
Have you ever seen such a thing?
Umewahi kuona kitu kama hicho?
That DNA of Jesus from the origin, it's the same.
Vinasaba vya Yesu kutokea chimbuko lake.
Yani Yesu ungemkuta kabla ya Mariam na Yesu baada ya Mariam, ungesema sasa hapa mbona sielewi, mbona ni wewe?
If you had found Jesus before Mary and after Mary, you'll be confused.
The baby is born and becomes exactly what Jesus is
Mtoto amezaliwa na anafanana kama Yesu alivyokuwa kabla hajaingia kwenye tumbo.
before he was inside the womb. He Does not look like Mary. Never. Maria, mama wa Yesu, what is that?
Hamfanani Mariamu.
Turn to your neighbor, say, neighbor, what are you saying?
Mgeukie jirani yako mwambie unaongea nini wewe?
A portal was used.
Mwanya ulitumia.
Blessed Mary, yes, but you are just a portal woman.
Mariamu umebarikiwa ndio, lakini wewe ni lango tu.
If you are offended with that, be offended when you also see me like this, because the Holy Ghost lives in me.
Kama unakuazika na hilo, kuazika pia na unavyoniona, kwa sababu Roho wa Mungu yuko ndani yangu.
Why are you making it very special for her? I carry the same spirit.
Yes, kabisa.
You carry the Holy Ghost.
Wewe hapo unambeba Roho Mtakatifu.
When you start understanding those things, people should also start saying, Blessed David, pray for us.
Ukianza kuelewa mambo utaanza kusema amebarikiwa. Yes.
Are you hearing me?
Yes.
Did you hear what I said?
Umesikia nilichosema?
Hey.
Yes.
So now, when the creation saw him, did you read John?
Kwa hiyo sasa uumbaji ulivyomuona, umesoma Yohana hiyo?
Umesoma hiyo? When they saw him, everything about them told them, he is not like us.
Walipomuona kila kitu kuhusu wao kiliwaambia sio kama sisi huyu.
Yani, sisi na yeye.
Us and him,
Kumbuka ndo uumbaji wa mbingu, achana na binadamu. Mimi naongelea mbingu hilo.
let alone humanity.
In the beginning God created the heavens first.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu kwanza.
Mbingu zilitangulia.
Heavens proceeded.
Mbingu zikawa na muda wao.
Heavens had their own age.
Sasa let's assume mbingu imeumbwa bado dunia.
Yes.
That moment, the heavenly creation,
Wakati ule uumbaji wa mbinguni
when they saw him,
walipomuona,
yani hata ukitaka kujicompare inagoma.
no matter how much you want to compare yourself to him, it will fail.
Behold your creator.
Tazama muumbaji wako.
Yeah, my creator
Muumba wangu
is tall like me,
ni mrefu kama mimi, sio kama jitu lirefu.
not like a giant. Behold your creator.
Mtazame muumba wako.
Sasa walioumbwa sasa
Now the creation,
anawaangalia.
he is looking at them like this.
How are you, son? Eh!
Unaendeleaje mtoto wangu?
Look at your neighbor, say, neighbor, how are you?
Mwangalie jirani yako, mwambie jirani, unaendeleaje
My Lord.
bwana wangu?
Ah, beautiful, beautiful, powerful.
Safi safi, nzuri, nifuate.
Follow me. Ah, Michael.
Mikaeli,
Behold, the Lord moves among you.
tazama Bwana anatembea katikati yenu.
Bow! Everyone is bowing.
Sujuduni. Kila mtu anasujudu.
The Lord says, amani.
Bwana huyo ni mtu tu.
Unajua, ngoja nikwambie.
Let me tell you something.
Wanasema ukiwa unacho hukinadi.
They say when you have it, you don't advertise for it.
Have you ever heard such a thing? When you are God, you don't need to prove it.
Ukiwa Mungu hauhitaji kuthibitisha.
You think wewe ushawahi kuwaza wapi kwamba kuna theluthi ya mbingu ilimuasi Mungu? Hivyo ushawahi kujiuliza?
Imagine there is a third of heavens that rebelled God.
Kuna vitu waliviangalia kusema hivi kweli kabisa jamani.
There are things that when they saw, they said, is it for real?
Yesu ukitaka kujua ana nature yake ile ile mpaka mbinguni alivyoishi duniani. Kama hayupo ila yupo. Kama maskini ila tajiri. Kama hajielewi kumbe anajielewa.
He's like poor, like he's like confused, but he's very knowledgeable.
That nature iko mpaka you can get confused in heaven, son.
Unaweza ukachanganyikiwa mbinguni.
I want to see the Lord.
Nataka nimuone Bwana.
Behold the Lord.
Tazama Bwana.
The Lord.
Bwana.
Listen, the day I met Jesus in heaven, by the gates of heaven, for the first time, he never had angels around him.
Siku ambayo nilikutana na Yesu mbinguni, katika lango la mbinguni kwa mara ya kwanza, hakuwa na malaika waliomzingira.
He was alone.
Alikuwa peke yake.
Can't your neighbor say neighbor?
Mgeukie jirani yako, mwambie jirani, alone.
Peke yake. Atembei na ving'ora na mabodyguard.
He's not walking with motorcades.
Alone. Behold your creator.
Tazama muumba wako
Anatembea on the streets alone. When you see him, you paralyze, you bow.
anatembea mtaani peke yake. Ukikutana naye unapooza, unasujudu.
Ah, look at these people. These ones. Now, son, what if yeye na yeye ni uumbaji fulani hivi?
Yes, Father. Vipi kama na yeye pengine ni uumbaji?
What convinced them that he is the one?
Ni kitu gani kiliwashawishi kwamba huyu ndio yeye?
John 1:1.
Yohana 1:1.
Remember that scripture.
Kumbuka hilo andiko.
When you meet him, your bones tremble.
Ukikutana naye, mifupa yako itatetemeka.
If you are expecting to see fire and seraphims floating above him, you will not.
Kama unatarajia kuona moto na maserafi wakielea juu yake, hautaona.
Do you know, when the Lord Jesus comes to you and encounters you on earth,
Hivyo unafahamu, wakati Bwana Yesu akija kwako na akakutana na wewe hapa duniani, yes,
eh? When the Lord Jesus, there is encounters where Jesus encounters people on earth. Unajua hizo?
kuna makutano ambayo Yesu anakutana naye.
Yaani anaweza kaja nyumbani kwako kabisa.
He can walk in your house.
Trust me, he's not coming with Gabriel and Michael
Niamini mimi. Hatakuja na Gabriel na Mikael peke yake.
alone.
Peke yake.
You, if you were Jesus, you.
Kama wewe ndo ungekuwa Yesu, wewe.
Chariots go forth.
Hey, magari ya farasi yangetangulia.
Trumpets.
Matarumbeta yangepulizwa.
On. Eh? But him alone.
Lakini yeye peke yake.
Do you know why?
Unajua kwa nini?
He has created you.
Amekuumba wewe.
Your nose was created by him.
Pua yako iliumbwa na yeye.
Hivi ngoja nikuulize. Wewe utahitaji kuingia kwenye mfano, unafuga wanyama, tuseme labda ni kuku.
Let me ask you a question. For example, you are breeding chicken.
It's an example.
Ni mfano.
Sawa?
Yes.
Na wewe ni rais,
And you are the president.
lakini una mifugo yako ya nini? Ya kuku wewe.
But you have chicken yours.
Ukiwa unaingia kwenye banda lako la kuku, na wewe ni rais eti. Huko nje sisi tunajua wewe ni nini? Rais.
Rice.
Unaingiaga na ving'ora
When you are entering into
kwa sababu wewe ni rais. Niambie ukweli, yes or no?
no, hapana.
Hapana, right? Rais ataingia tena, atavaa overall, atajiachia, ataanza kuangalia kuku wake, anawalisha, anawamwagia hadi anawapa hadi ile nini, maji, chakula, hata dawa anawawekea kwenye hayo maji na iko chakula, si ndio?
He'll take care of that. Yes.
Na ana amani kabisa, si ndio?
And he is so peaceful.
Lakini mule ndani kuku na kuku wanapigana.
But inside, yes.
Do you know that? Ushakuonaga kuku akipigana? Ehe. Ila yeye akiingia hamna kuku anayeruka. I'm about to finish. Look at your neighbor, say neighbor.
Mwangalie jirani yako, mwambie jirani, tazama Bwana Mungu wako.
Behold the Lord, your God. Wewe utakimbizana na mimi, utakimbizana na jirani yako. When the Lord appears, we all bow.
You will wrestle with me, lakini Bwana akitokea sote tutasujudu.
Hamna mbabe, hamna jemedari, hamna chochote.
There is no champion, there is no any general, there is nothing.
So, huyu unayemsikiaga Bwana, Bwana, Bwana Yesu, Bwana.
Oh Lord, oh Lord Jesus, Lord,
You need to understand that you are dealing with the manifestation. Yani, when I say manifestation, labda uelewe, naomba nikurahisishie.
let me help you.
It's him in another form.
Ni yeye katika umbo jingine.
It's your creator in a form you can relate with.
Ni muumba wako katika namna na umbo ambalo unaweza ukajihusianisha naye, kwa sababu anajua
Because he knows we like things that we can see and touch.
tunapenda vitu ambavyo tunaweza kuona na kushika kwa.
Vilivyoumbwa vinapenda kuabudu vitu ambavyo au kitu ambacho wanaweza wakakishika. Ndio maana duniani kuna masanamu.
That is why on earth there are idols.
Watu wanaabudu ng'ombe.
People worship cows.
People don't like worshiping by faith.
Watu hawapendi kuabudu kwa imani,
They like worshiping by sight.
wanapenda kuabudu kwa kuona.
That is why even in the body of Christ watu wana masanamu yake.
Ndio maana hata kwenye mwili wa Kristo people have his images.
Katika Ukristo kuna watu wana masanamu majumbani mwao na wanayalamba miguu.
In Christianity, there are people with his images.
The devil!
Is a big liar.
You see all that is because he understands.
Unaona hii vyote ni kwa sababu anaelewa.
So hata yeye mwenyewe alivyokaa akasema, ninavyoenda kuumba nahitaji kuwa na mfumo ambao unashikika na kuonekanika.
Even he himself, when he said, as I'm going to create, I need to have a form that can be touched.
And the Father became the Son.
Na baba akafanyika mwana,
And the Son is the Father.
na mwana ndiye baba. True.
Did you hear that?
Yes.
So Jesus, in his Jesus form like us,
Kwa hiyo Yesu katika umbo lake la Yesu kama sisi,
ule umwili wake au namna unaweza kusema Yesu ni mtu, si ndio? Ile namna ni kwa sababu ya imani yetu.
that way, it's because of our faith.
And also he wanted to relate with us.
Na pia
He wanted to feel what we feel.
alitaka kuhisi na kusikia tunachokisikia.
Yesu alicho nacho ndani ni moyo kabisa kama kwako. That's why even right now Jesus in heaven, his wounds are fresh, fresh.
Ndio maana sasa hivi Yesu mbinguni, vidonda vyake bado viko fresh.
Do you know angels don't have blood?
Hivyo najua malaika hawana damu.
When you hit an angel, light comes out of him.
Ukimpiga malaika,
Yani ukimchana malaika unaona nuru.
when you tear up an angel, Hiyo ni ya siku nyingine.
Another day. Look at your neighbor, say neighbor.
Mwangalie jirani yako, mwambie jirani,
If you tear the skin of the angel or the body of the angel, light comes out.
ukikata ngozi au mwili wa malaika, mwanga unatoka.
But when you cut Jesus, blood comes out.
Lakini ukimkata Yesu, damu inatoka.
Sio umeelewa hiyo? Why?
Kwa nini?
He feels what we feel.
Anasikia kile ambacho sisi tunasikia.
But he is the Lord your God.
Lakini yeye ndiye Bwana Mungu wako.
Alafu, out of all his creation,
Kati ya uumbaji wake wote, wanadamu wanamfanania Yesu.
human beings, they resemble Jesus. Binadamu ndio uumbaji unayofanana exactly like the image and the likeness of God.
Human beings. Human beings are the only creation that look like the image and the likeness of
The heavenly beings, they don't look like Jesus.
viumbe wa mbinguni hawafanani na Yesu.
The Lord,
Bwana,
you look like the Lord.
wewe unafanana na Bwana.
We are his best creation.
Sisi ndo uumbaji wake bora.
Sijui umeelewa hiyo? Yaani wewe hapo mwanadamu wewe unajiona dhaifu.
Yes. You there.
Unaona unavyojiona dhaifu eh?
You see the way you look at yourself as a weak vessel.
Si ndio eh? Nataka uelewe nature ya Yesu inavyoishi ndani yetu.
Understand the nature of Jesus, the way it lives in.
Unajiona dhaifu eh? Yaani kama
You see yourself weak.
exactly. Lakini pande zote unazozisikiaga ulimwengu wa roho, the light and the darkness, wanakuhangaikia wewe ambaye ni ovyo.
Nuru na giza. They are hustling for you who is weak.
Look at your neighbor, say neighbor.
Mwangalie jirani yako, mwambie jirani.
Yaani wewe si unajionaga okoro, si ndio?
You.
Touch your neighbor.
Look at your neighbor, mwangalie jirani yako.
Mwambie wewe si unajionaga kama okoro fulani, si ndio? Mtu wa Mungu. Aha. Sasa wewe hapo, wewe hapo, wewe ambaye wewe unajiona hivyo, si ndio?
You.
Mdhaifu, mnyonge, huna lolote, hujiwezi, huna hata mbawa za kuruka, si ndio?
You are weak. You don't have any. That you cannot. You don't have wings to fly.
Mbingu na kuzimu
Heavens and hell.
zinahangaika juu yako wewe hapo. I want you to wake up one day, uangalie, you are the biggest, how do you call it? Fraud. Wewe ndio utapeli mkuu wa Mungu.
You are the biggest fraud of God.
You don't look like what you are, but you are.
Hauonekani vile ulivyo, lakini ndo wewe.
Yaani wewe, you are the biggest fraud.
You. Wewe ndo utapeli mkubwa.
Yaani kitu kilichoupendwa na kuumbwa katika exactly alivyo mwana, alivyo the Lord, ndio kinyonge,
Something that was most loved and created is the weakest of all.
kina maumivu, kina uchungu, kina hasira, kimechoka.
It is full of pain, full of bitterness, tired, and then
Alafu mbingu hailali kwa sababu ya
heavens is not sleeping because of...
you are a fraud, you. Wewe ni tapeli wewe mtu wa Mungu. Turn to your neighbor, say neighbor.
Look at your neighbor, mwambie jirani.
Your nature
Asili yako
is a nature of a fraudster.
ni asili ya tapeli.
Yaani ukikutwa barabarani hivi, mtu anaweza akakudharau. You see, yani utapeli utapeli.
But in the realms, ye are gods.
Lakini katika ulimwengu ninyi ni miungu.
Si umenielewa? That is why when man is empowered in the things of God, in the things of his nature, God.
Ndio maana mtu akiimarishwa katika mambo ya Mungu, katika mambo ya asili yake Mungu, mwanadamu
When man empowered in the things of the Spirit, the things of his nature,
anapoimarishwa katika mambo ya roho, mambo ya asili yake,
man is more dangerous than any creation.
mwanadamu ni hatari kuliko uumbaji wowote.
Mwanadamu
A man,
hey. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja.
let me tell you something.
Mungu katika hekima yake akatupa miili sisi binadamu.
God in his wisdom, he gave us bodies.
Do you know what a body is?
Unajua mwili ni nini?
Body is not for pleasure or coverings.
Mwili sio kwa ajili ya starehe au
Body is to humble you.
mwili ni wa kukunyenyekeza. Yes.
Turn to your neighbor, say, your body is a tool to humble you.
Ngeukie jirani yako, mwambie jirani. Mwili wako ni chombo cha kukunyenyekeza.
Without this body, this one,
Bila huu mwili huu,
no human being will be on earth.
hakuna mwanadamu angekuwa duniani.
All of us will be where God is.
Wote tungekuwepo mahali ambapo Mungu alipo.